Andika hiki. Ni kweli ni ahadi ya kuvuka Yordani, sawa. Ni kweli ni ahadi ya kuvuka bahari ya Shamu, lakini sikiliza, hata tukipewa ahadi ya kuvuka Yordani, Mungu hawezi akaondoa Yordani na hatujafika.
Ndio.
Hata Mungu anasema mtaivuka bahari ya Shamu, Mungu hawezi akaifungue bahari ya Shamu na hatujafika. Niseme hivi nieleweke, kutembea na Mungu na kuwa na ahadi ya Mungu haiwezi kuondolea vikwazo vingine, lazima ukutane navyo na upambane navyo.
Yes.
Basi lazima ujiulize, Mungu unasema tutavuka Yordani, sawa. Kwa kawaida wanadamu lazima tufike Yordani na njia ipo. Lakini kwa nini kutuambia tutaivuka Yordani, tutaivuka bahari ya Shamu na pia tuikute bahari ya Shamu? Imani hairahisishe mambo, lakini imani inakupa ujasiri ya kupigana vita vikubwa.
Ndio.
Kuwa na Mungu haitazuia usiikute Yordani, lakini pia Yordani haitazuia safari isiendelee.
Ndio.
Mnakumbuka kuna nafasi ambapo Yesu anaambia wanafunzi, Marko sura 4:35, anasema lazima tuvuke ngambo. Na wakaingia ndani ya chombo, lakini katikati ya bahari zoruba ikatokea. Sasa ni wewe ndio umetuambia tuvuke ngambo. Kwa nini usipigane na zoruba na haijatokea? Bwana umeniambia utanipatia kiti, nitatawala ufalme baada ya Sauli. Kwa nini usimuue Sauli nitawale vizuri? Bwana umesema ushindi ni juu yangu. Kwa nini hauwezi ukampige Goliate we mwenyewe umuue na magonjwa? Manake katika maisha ya kiroho ukikataa jangwa unakataa Kanani.
Yes.
Ukikataa dharau unakataa heshima.
Ndio.
Vikwazo vingine hata utaomba namna gani, kikombe hiki kinipitie, vingine havitapita, unakunywa.
Yes.
Sometimes tunafundisha lolote unaloliomba Bwana, Bwana anatenda. Nasema si lolote. Kuna vingine unaomba Bwana nioneshe uso wako, anakuonesha mgongo. Lolote lile.
Hapana.
Kwa maana Mungu hatupatie mara mingi tunachokitaka, lakini hutupatia tunachokistahili.
Yes. Amina.
Kwa hiyo kuna vita vingine lazima ufight, lazima upambane navyo ili vikuongezee ujuzi mkubwa na vikupatie ujasiri wa kutokuviogopa vita vinavyokuja.
Yes.
Katika kila vita ya mpagani muna kifo na mna mauti na mna dharau na aibu. Lakini katika kila vita ya mwenye haki mna hekima mpya, mna fundisho mpya na mna pia kuongezewa imani.
Ndio. Yes.
Ndio maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya nayo. Maana sisi mateso haiwezi katuue, lakini tunakuwa tunaponywa ndani ya mateso na tunafunzwa kitu fulani katika mateso. Kila mateso ya mwenye haki mko sababu ya Mungu.
Ndio. Amina.
Swali zangu ni hizi tatu. Kwa nini wana wa Israeli waende utumwani miaka 400? Haujafikiria kile kitu? Kwa nini waende utumwani 400 years? Kwa nini? Kwa sababu mbili tatu. Ya kwanza, walikuwa na ahadi ya kwenda kukaa Kanani. Kanani si mtaa, Kanani ni nchi. Na Mungu alijua wako watu 72 tu, Yakobo na wanaye. Wataenea Kanani? No, lazima waende kwanza Misri, wazaane, wazaane, waongezeke ili watoke Misri wako milioni 3 ya watu.
Ndio.
Mwalimu anaeleweka vizuri? Jambo la pili, Mungu anataka wapite bahari ya Shamu. Kwa nini? Kwani Mungu alijua walikuwa Misri hawana jeshi. Na Mungu alijua wakitoka Misri jeshi ya Farao itawafata.
Kwani Mungu akajua wakipita hii njia ya kawaida hawatakuwa na msaada, kuna Wafilistini. Lakini wakipita bahari ya Shamu, baada ya kuvuka bahari ya Shamu, bahari itageuka jeshi ya kuwapigania na kuangamiza maadui yao.
Hey. Yes.
Vingine si vita, lakini vingine ni silaha ya kufanya wewe uendelee mbele.
Ndio.
Kama mama aliyekuwa na maono angefariki na kanisa libaki tu na mnajaa watu wa kila aina, mungifikiri umeshafika. Lakini kuna sehemu Mungu ataiondoa ya watu ili Mungu akuongezee kazi ya kuomba.
Ndio.
Kuna watu lazima waachane na wewe ili maisha yako ipate ngazi nyingine mpya na uanze kujua pasipo ule mimi naweza ishi.
Yes.
Kwa maana kuna watu walifikiria bila wao hatuwezi kuishi.
Hey.
Kwa hiyo waliondoka, lakini maono haikuondoka.
Hey. Ndio.
Waliondoka, lakini agano haikuondoka.
Yes.
Waliondoka, lakini Mungu hakuondoka. Na kama Mungu yupo hapa, kila kitu kinawezekana.
Ndio. Yes.
Praise the mighty Lord.
Amen.
Ambia ndugu yako hata wewe unaweza ukaondoke.
Unaweza kuondoka.
Namna gani kipofu utakamata matope uipake wapi? Kinachoua macho ni nini? Si ni matope. Tena ukamate kinachoua macho ukipake wapi?
Ni macho.
Kwenye macho. Unamaanisha nini? Alimaanisha vitu kubwa tano zaidi. Cha kwanza, mimi ndio muumbaji. Nilimuumba mwanadamu kwa matope, lakini kazi yao ilikuwa haijaisha. Mwanadamu nilimtengeneza kwa nini? Kwa matope, lakini kazi ya huu bado nilifanya nini? Sijamaliza. Lazima nikie nimalizia, niongeze uumbaji. Jambo la pili, alijua hakuna kufufuliwa bila kuzikwa, na vile macho yake imekufa niizike kwa matope kwanza, ili tena ipate kuona.
Ndio. Yes.
Nani iko na amen zaidi ya mwenzake?
Amina.
Ambia jirani yako, mimi si wewe.
Mimi si wewe.
Unaelewa kile kitu?
Amen.
Sote Tanzania, lakini si mkoa moja. Mkoa moja, lakini labda nyumba si moja. Moja, lakini chumba si kimoja. Chumba moja, lakini kitanda si kimoja.
Ndio.
Moja, lakini fasi ya kutia kichwa si pamoja. Pamoja, lakini ndoto zetu ziko tofauti.
Hey.
Kwa hiyo huyu ni huyu na huyu ni huyu.
Ndio.
Ndio maana njia ya kubarikiwa ya mwenzako na mna wewe haitafanana.
Yes. Amen.
Wengine wataifuata miujiza. Oh, kuna nabii fulani pale anafanya miujiza, wajinga wanamfuata. Lakini walio na Bwana hawafuate miujiza. Ishara hizi zitafuatana na wanaoamini.
You. Yes. Hey.
Sisi hatuifuate muujiza.
Ndio.
Miujiza inatufuata sisi.
Yes.
Praise the mighty Lord.
Amen.
Sijua nifungue au niache.
Hey.
Nifungue au niache. Bwana alipotenga maji, alitenga maji ya juu na maji ya chini.
Elea. Ndio.
Kumbukeni kwamba Bethesda ni maji ya chini. Ilishindwa kumsaidia yule mgonjwa wa miaka 38, ni maji ya chini. Ikabidi maji ya juu akuje mwenyewe. Anavaa mavazi, akamwambia unahitaji kuwa mzima.
Yes.
Jamaa akasema sina mtu wa kuniweka majini. Alikosa ufunuo wa kujua maji tayari imetoka juu mbinguni, imekuja kunifuata.
Hey. Ndio.
Nitabirie mtu mmoja, kama maji ya chini haikusaidie, maji ya juu ipo.
Yes. Hey. Napokea.
Nasema maji ya juu ipo.
Maji ya juu yapo.
Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake.
Yes.
Na hata tuwe na bahari, ni maji ya wapi?
Ya chini.
Hata tuwe na vitu gani, ni maji ya chini.
Ndio.
Kama mvua hainyeshe, mbegu hazitaota. Kama mvua hainyeshe, watasema season ni mbaya. Lakini mvua ikinyesha inabadilisha season. Hata ukiwa na wandugu Ulaya, ni maji ya chini. Kama mbingu ya kusaidia, season ya maisha yako haitabadilika.
Ndio. Hey.
Lakini jioni ya leo, kabla niendelee, mbingu iko wazi kwa ajili ya mtu mmoja.
Yes. Yes.
Natabiri mbingu iko wazi kwa ajili ya mtu mmoja.
Ndio.